Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 sinatosha? Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwani mnanitoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio. Hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda. Haiwezekani kuwa jipya. Lakini nataka niwaambie, siasa hizi zina mambo. Sasa ndugu yangu Mpina, baada tulipoanza mchakato wa kura za maoni na watu wanachukua mafomu, akaniambia kule Meatu yeye anataka kuchukua fomu, lakini anafikiri Meatu watamuonea. Wakasema katibu wa Meatu ataninyima nini fomu. Nikamwambia hapana, kila mwanachama wetu akiomba fomu lazima afanye nini? Apewe. Mengine yatoka nayo hayo mengine, lakini fomu lazima apewe. Na mimi nikaelekeza apewe, na akapewa. Akachukua fomu alafu akajaza, alafu akarudisha. Na kila aliyejaza alikuwa anatoa 500,000. Kwenda 500,000 nazo alitoa, maana huwezi kurudisha hivi hivi. Lakini watu fulani fulani watakuwa walivuruga akili ya Mpina tu, wakamwambia njoo huku tena, wakamwambia ukija utakuwa rais. Mpina ghafla tu. Labda kama urais wenyewe Mpina na nyinyi wenzangu hamujui. Kama kuna kazi ngumu kuipata ni nini? Maana kura zenyewe kuanzia Tunduma mpaka Tarime, huyu Chama cha Mapinduzi hakina ugomvi na Mpina. Kwanza sisi ni chama kikubwa. Hatuwezi kuwa chama kikubwa afu tunagombana na mtu binafsi. Haiwezekani. Chama kikubwa sana katika Afrika wanakuja kuuliza nyinyi mnaendeleaje? Sasa waje wasikie tena eti chama kile sasa kinagombana na Mpina. Ah, bwana. Sisi hatuna ugomvi na nani? Na ndugu zake na Mpina, mleeni Mpina kiakili wakati atakapokuwa amekoswa urais, ili aendelee kuwa mtu mzuri na mwanakijiji wa Mwandoya mzuri